Wasimamizi wa vituo vya afya kwenye halmashauri 9 za mkoa wa Morogoro wametakiwa kuimarisha usimamizi wa makusanyo ya mapato na usimamizi wa upatikanaji wa madawa ili waweze kuihudumia jamii kwa ubora unaostahili. Hayo yameelezwa na Katibu Tawala Msaidizi wa mkoa wa Morogoro, Herman Tesha, wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya mfumo wa Shitiri ambao unafanya kazi pale ambapo Bohari Kuu ya Dawa nchini MSD imekwama kusambaza madawa kwenye vituo vya afya. Katibu tawala huyo amesema kuwa kuna changamoto ya baadhi ya madawa kushindwa kufika eneo husika.
Tunalo jukumu kubwa la kuvisimamia vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, hasa kwenye swala la makusanyo ya mapato. Tunajua mapato ambayo tunakusanya kwenye vituo vyetu vya kutoa huduma za afya ndio hayo hayo ambayo yanatumika kwenda kulipia hizi bidhaa za afya. Nitoe rai kwamba baada ya mafunzo haya tukafikirie pia namna ya kuboresha makusanyo, usimamizi kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma ili kuongeza makusanyo. Kwa changamoto, dawa zinaagizwa lakini hazifiki kwa mlaji. Dawa zinaagizwa zinapotelea njiani hapo katikati, baadaye kuja kufanya audit uone zimeenda wapi. Ni kwa sababu ya kutokuwepo kwa usimamizi thabiti wa ule mnyororo wa dawa kuanzia pale ambako unatoka mpaka pale ambako unafikia mlaji. Kwa sababu lengo kubwa la huu mfumo au mnyororo wa dawa ulivyokaa ni ile bidhaa imfikie mlaji wa mwisho.
Mwezeshaji wa mfumo huo wa Shitiri, Dr. Abdillah Njopeka, amesema kuwa mfumo huo unalenga kuboresha mfumo wa upatikanaji wa dawa kwenye vituo vya afya.
Tunachokuja kufundisha hapa ni mfumo wa Mshitiri, mfumo ambao kimsingi unafanya kazi baada ya MSD, Bodi la Dawa Tanzania, kutokutoa dawa za kutosha kwa 100% kwa kadiri ya uhitaji wa vituo vyetu. Kwa hiyo wanatoa kibali kwa ajili ya kumpa sasa Mshitiri ili aweze kwenda kutupatia hizo dawa tuweze kuboresha upatikanaji wa dawa kwenye vituo vyetu vya huduma kwa 100%. Kimsingi mfumo wa Mshitiri unakwenda kuongeza kujazia pale ambapo MSD ameishia. Kwa hiyo kama amesupply MSD kwa 80%, 20% tunatarajia itoe kwa Mshitiri. Hilo ndio lengo. Kwa hiyo lengo letu hapa tunakuja kutawanya mwongozo ambao ndio utakaofanya uwiano wa kufanana, mfanano yani kwa mikoa yote 26 Tanzania bara ya utekelezaji wa mfumo huu.
Mshitiri ni mfumo ambao unawezeshwa na mradi wa HPSS unaofadhiliwa na serikali ya Uswisi ambao unafanya kazi kwa ushirikiano na serikali ya Tanzania. Fiona Chilunda ni mshauri mwandamizi wa mradi huo, hapa anaeleza.
Mradi wa HPSS unafadhiliwa na serikali ya Uswisi na ni mradi wa ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Uswisi. Mfumo huu ulijaribiwa kwa ushirikiano wa mradi na serikali kwa miaka zaidi ya 4 na baadaye serikali imechukua na tunaendelea kufanya kazi bado na serikali kwenye kuhakikisha kwamba si tu mfumo umesimikwa bali pia unaendelea kutumika kwa ufasaha katika kuhakikisha dawa zinapatikana kwenye vituo vya kutolea huduma. Mfumo huu utafanya kazi pale ambapo MSD wanashindwa kutekeleza mahitaji ya vituo kwa 100%, ndipo ambapo mfumo unaingia kwenye kuwaruhusu vituo viweze kuagiza dawa kutoka kwa washitiri binafsi ambao wameshasajiliwa, wana mikataba na mkoa.
Mmoja kati ya washirika wa mafunzo hayo, Bi Mariam Bendera, ambaye ni kaimu mganga mkuu wa manispaa ya Morogoro, akatoa maoni yake juu ya mfumo huo.
Yanaweza kutusaidia kuweza kufanya usimamizi, lakini vile vile namna gani ya kuweza kukompensate zile bidhaa ambazo tunazozikosa kutoka bohari kuu ya madawa. Kwa hiyo mfumo huu wa venda au wa shitiri yatatusaidia kuweza kukompensate au kucomplement vile vifaa au madawa, vifaa tiba na vitendanishi tutakavyokuwa tumevikosa katika bohari kuu. Kwa hiyo mfumo huu utaboresha usimamizi, lakini namna pia vile vile ya kuweza kufata utumiaji mzuri wa mifumo, kwa sababu kipindi cha nyuma mifumo ilikuwa inatumika manually tunasema, lakini sasa hivi tunaenda kwenye mfumo huu kutumia electronic system. Kwa hiyo mimi nafikiri ni mfumo uliokuwa bora, utatusaidia, lakini pia utatuboreshea mfumo mzima wa mgawanyo au usambazaji wa hivi commodities za afya.
Jina langu ni Musa Matiasi.